Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Karibu, hii ni Smile TV. Jina langu ni John Walter na leo na ripoti moja kwa moja kutoka kijiji cha Saidoda, kata ya Ufana, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, ambapo mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Sabina Barma mwenye umri wa miaka 28 mwenye watoto watano ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni na mtu ambaye inaelezwa ni mume wake. Kituo hiki kimefika katika eneo la tukio. Ni tukio la kusikitisha.
Mimi kwa jina naitwa Alois Surumbu, mkazi wa kijiji cha Saidoda. Kilichotokea nilichoona mimi, habari nilizopata kwa mara ya kwanza na mwisho, huyu kijana aliniambia kuna mbuzi waliingia shambani. Baada ya mbuzi kuingia shambani, shamba la Nada Noya. Sasa baada ya kurudisha wale mbuzi, akawa anasema ametoa kwamba wazuie binti wangu. Kwa hiyo hiyo shamba alipigiwa simu kwa mara ya kwanza kule kwamba mbuzi wameingia shambani, alipopata habari. Lakini baada ya kwenda kutoa si ndio akapeleka. Baada ya kupeleka pale akawa ameniambia sasa, nikampigia simu Nada Noya kwamba wazuieni mbuzi wameingia shambani. Akasema mimi sipo nyumbani, niko safarini. Sasa baada ya pale akawa amepiga aliposema kwamba niko safarini, akaambia watoto zuieni mbuzi wasirudi shambani. Akasema sasa, akampigia simu kijana tena huyo Nada kwamba kijana alimpiga simu kwa Nada kwamba mbuzi wameingia shambani, waambie vijana wako na ni mama nyumbani, waambie kwamba mbuzi wameingia shambani wasirudi shambani. Akasema mama wako mimi kwa sababu niko safarini, mje mkanani, peleka simu nyumbani pale kwa mama, watu wapo nyumbani. Sasa habari nilizopata baada ya kupeleka simu, jamaa akawa mbisha bisha hodi, lakini hakuna anayeitika. Akarudi kwamba hujafika nyumbani. Akasema nimefika, lakini mbona hakuna ambaye yuko nyumbani. Akalirudi nyumbani. Baada akasema hebu peleka uende na mtoto pale nyumbani, yupo mtu nyumbani lazima. Sasa baada ya kurudi tena akaenda na mtoto wake. Sasa kilichokutwa kijana kufungua nyumba, akawa mbisha hodi yeye huku nje, kijana kaingia ndani, kijana kuingia ndani akawa anaamsha mama, kumbe mama amesha fariki. Baada ya kunani akasema umeshafika nyumbani, ishafika nyumbani, mbona hakuna naye nani? Kijana akakwani kijana tulienda naye, akasema enda naye. Sasa ingia ndani, fungua pazia pale, hakikisha hiyo ni nini, kwa sababu kijana wake bwana mdogo huyu na kijana wake mdogo anasema kwamba amelala, mbona amki? Sasa kwa sababu amki, si alipoambiwa nenda ka nani kafungue pazia, kafungua pazia, fungua pazia, akamkuta hali sio ya kawaida. Kaambia mbona nimekuta mkwaruzo mkubwa ambao mkwaruzo ule ulikuwa kwenye shavu huku kidogo. Sasa akawa ameniambia hiyo habari kwangu. Baada ya kuniambia hiyo habari, mimi nikasema sasa kuna nini, imekuwaje, kwani kuna nini? Nikamuuliza binti wake mdogo, kuna huyu kijana wake nani Nada, kijana Nada huyu ambaye nilimuuliza mtoto wake, mtoto wa marehemu, mtoto mdogo wakati huo nilipopewa hiyo habari ni wa kike huyu mtoto. Akasema mama, kwani leo mama yukoje? Baada ya kijana kurudisha majibu, mama, mbona watoto pale, kwa sababu walikuwa wanachunga. Mtoto kaniambia mama leo hajaamka kutoka asubuhi, hajaamka. Kwa nini? Akasema mimi nilikuwa namwamsha nikamkuta mkwaruzo kwenye shingo, kila nikiangalia. Sasa nikasema ni kuna nini? Mimi ikabidi nipige simu kwa baba yake mara moja. Hebu tuende kuangalia kuna nini hapa, mbona? Nikamwambia uje haraka. Nikampigia baba yake simu akaja, tukaenda kuona, nikaona kuna mkwaruzo kwa huku kweli kwa wakati ule. Sasa tukaa kumwangalia, wakati huo kuna mtoto mdogo vile vile yuko kwenye hiyo kitanda. Tukaona hali sio ya kawaida. Mtoto wakati huo alikuwa amemng'ang'ania mama yake kunyonya pale, mtoto huyo wa mwisho. Sasa tukaona hii imekwaje? Sasa baada ya pale tukawa hatua tuliochukua haraka, muita mkuu wa kitongoji, bwana kuna tatizo limetokea, hebu haraka uje haraka. Tukamuita mkuu wa kitongoji, mkuu wa kitongoji alipigiwa simu kwa sababu mimi nilikuwa na namba yake, lakini wakati huo katika kutaharuki nikaona hii imekuwaje. Baba yake Nada akampigia huyu mkuu wa kitongoji, mkuu wa kitongoji aliambia uje haraka. Basi ilibidi aje haraka, alikuja. Baada ya hapo kuja, ilibidi tuchukue hatua ya kupiga taarifa kwa kituo cha polisi. Yeye ndio alitumia nani katibu mtendaji wa kijiji kupata polisi. Ndio hatua ambayo mpaka mwisho tukafika hatua ya namna hiyo. Mimi nilibidi tumchukue kwamba ni kwamba nikamwambia Nada, wewe uko wapi? Niko safarini. Uko safarini? Hebu bwana uje haraka, uko safarini. Nikasema mimi niko mbali. Nikasema uje haraka sana. Mwana wa mama hali yake ni mbaya sana. Ambia kwani kuna nini? Mimi nikasema mbona hali yake ni mbaya? Simu ya baba yake hakuwa anapokea. Simu yangu akawa anapokea. Sasa nikampa, mimi nikasema hebu fanya haraka, niko mbali siwezi kufika. Akasema mimi nikasema uje haraka sana. Mama hali yake ni mbaya sana. Akasema niko mbali. Nikamwambia baba yake ambaye ni ndugu yangu. Nikamwambia chukua hiyo simu ongea naye. Akaongea naye, hebu uko wapi wewe? Uje. Akawa amekata simu baadaye, naona haraka tu. Baada ya kuongea na yeye nikamwona uje, lakini kilichonimwambia kwamba uje haraka. Akamwambia umefanya nini? Uje. Lakini baadaye alikata simu. Mimi sijarudia tena kumpiga pigia simu yangu, akawa anakataa kupokea tena baada ya hapo. Sababu mimi sijampekua, kwa sababu kitu nilichogundua, nilichoona kwa mara ya kwanza tu na nikastuka kweli katika maelezo ya yule mtoto wake, mkwaruzo ambao nilikuta niliona kwa hapa kwa mara ya kwanza. Baadaye baada watu nani kuangalia mpaka huku shingoni walikuwa naona kuna namna kidogo ya mkwaruzo. Lakini mimi sijampekua, mimi nilikuwa namwangalia kwa mbali, sijamgusa.
Kwa jina naitwa Ayubu Boanyoa. Mimi ni mkazi wa Saidola. Ilikuwa siku ya tarehe 14 saa 10 jioni hivi. Kuna jamaa alikuwa ameenda kuchunga kule mlimani. Ghafla akanipigia simu akaniambia ise kuna mbuzi wako kwenye shamba yako wanakula mahindi. Sasa mimi pale nikakimbia, nilipofika shambani nikawachukua mbuzi nikawapeleka mpaka kwa watoto wa jamaa walikuwa wanachunga hapo chini. Nikamwambia watoto waisee, mbuzi wamekula mahindi. Kwa hiyo muwe makini na mbuzi kwa sababu mbuzi wameshaonja mahindi. Watoto wa Nada Noya. Pale mimi nikaenda nyumbani nikampigia simu baba yao. Nikamwambia ise waambie watoto wawe makini na mbuzi maana mbuzi wameshaonja mahindi yangu. Akaniambia ise mimi sipo nyumbani maana mimi niko safarini. Sale nadhani ilikuwa saa 10 jioni. Akaniambia ise mimi niko safarini, hebu nenda nyumbani umpelekee mke wangu simu ili mimi nimwambie kwamba waambie watoto kwamba mbuzi wameshakula mahindi ya watu, kwa hiyo watoto wawe makini na mbuzi. Nilipotoka pale nikafika mpaka kwenye nyumba yake hii hapa. Nikasimama pale nikabisha hodi, hakuna mtu anayeitika. Nikabisha hodi hapo mlangoni mpaka nikachoka, mpaka nikarudi nyumbani maana hapa hakuna mtu anayeitika. Nilipofika nyumbani akanipigia simu tena akaniambia bado tu hujafika, huyu Nada mwenye hii nyumba. Nikamwambia sasa nimefika, mbona nabisha hodi hakuna mtu anayeitika? Akaniambia Akaniambia hebu mchukue mtoto mmoja hapo uende naye nyumbani. Huyo labda atakuwa amelala tu amepumzika, ili amwamshe. Nikamwambia hamna shida, mimi nikamchukua mtoto wake mmoja pale tukafika hapa nyumbani. Tulipofika hapa mtoto akaingia ndani akaenda kumwamsha mama, nikawa nimesimama pale. Nikamwambia mama amelala, akasema ndio. Nikamwambia tangia asubuhi hajaamka? Anasema ndio hajaamka. Nikamwambia nyewe nani amewapikia chakula? Akasema hamna, sisi tumekula makande. Sasa tukaenda, tulipofika hapa mtoto akawa ameingia ndani, mimi nikasimama pale mlangoni. Akamwambia sasa mtoto anamuita anamwamsha mama ndani, mama akawa haamki. Alafu yeye akanipigia simu hapo akaniambia bado hujafika. Nikamwambia nimeshafika. Nikamwambia mimi nimeshafika nyumbani, mbona mtoto anamwamsha ndani alafu mama haamki? Akaniambia hebu uingie ndani ufungue pazia uangalie kuna nini. Mimi nilipofungua pazia nikaangalia hivi, hapo ndo nikagundua hali ya mtu sio ya kawaida. Nikatoka hapo nikakimbia nyumbani, nikatulia tu kitandani, akawa tayari. Mimi nikajua tu kwamba hapa tayari ameshakufa, maana kama vile ana majeraha shingoni. Nikatoka pale nikaenda nyumbani nikamwambia mzee kwamba mzee wa kwetu, hebu njoo uangalie, mbona hii hali sitambui. Alipofika pale sasa mzee akampigia baba yake simu, baba yake na Nada. Walipofika hapa wakaangalia, sasa ndo wakaendelea na utaratibu wao.
Taarifa hii siku ya tarehe 14 Jumamosi majira ya saa 11 mimi nimepigiwa simu kwamba kuna tukio imetokea hapa, lakini sikuchukua muda, nikafika haraka. Baada ya kufika hapa, nimeona sasa hali ni mbaya, mtu yuko kitandani Amekwaruzwa kwaruzwa kwenye hizi shafu, lakini pale nimezuia kwamba asiguswe. Nikaendelea na utaratibu mwingine wa kisheria, kutoa taarifa kwenye serikali na hatua nyingine za kipolisi ikaendelea usiku huo huo. Ndio nilichokiona ndio hicho. Mpaka sasa sikujua chanzo ni nini. Kwa uhakika, kwa kuwa mume wake tumemtafuta sana, mke wake tumemkuta ni marehemu, mpaka sasa hakuonekana na hapokei simu. Inaonyesha ni yeye. Mwanzo alikuwa anapokea simu awali, siku zote hana shida. Siku hiyo simu inaita hapokei, lakini habari anahabarishwa kuna watu wengine anapokea simu zao, lakini hajielezi yuko wapi na habari imepata, lakini hawasiliani na mtu wowote. Sasa kwa bila shaka tu inaonyesha ni yeye. Maana yake kwa wengine akipokea simu ni kitu imefanyika, lakini anasema hiyo mimi siwezi kufika na hata sijielewi niko wapi. Hatua kubwa zaidi ya kitongoji tuliochukua hakipo kwa sababu chanzo chenyewe haikufahamika. Na kawaida mimi ni mwenyekiti wa kitongoji muda kidogo, wala sijakutana na jambo la aina hiyo kwamba kuna ukinzani ndani ya ndoa yao, kuna migogoro mbalimbali ambayo imefika hata hatua ya kuja kwangu, haikuonekana hilo. Tabia yake mwanaume nafikiri kwa huku kwetu ni mtu mzuri tu mwema ambaye anashughulika shughuli za kwake, hayuko kwenye hizi genge za vijana wengine, hatumii na hata pombe. Kwa hiyo kitu imeleta hata mshtuko na wananchi wa hapa kwamba sio mtu ambaye unaweza kumkuta kwenye matukio mbalimbali.
Mimi kwa jina naitwa Justina John. Mimi ni mwana kitongoji wa hapa. Napokea kwa masikitiko, maana si jambo la kawaida mtu kuchinjwa kama mnyama. Kwa ujumla moyo wangu uliumia. Ni ukweli kwamba nikiwa kama mama, pia nikiwa kama mzazi, moyo wangu umepokea kwa maumivu, kwa sababu si jambo la kawaida mtu kunyonya maiti. Kwa hilo nikiwa kama mwanadamu nilisikitika kiasi hicho kwamba haikunipendeza, na kwa kawaida si jambo la kawaida. Kwa urahisi sitaweza kujua zaidi, labda tu watu waendelee kufanya utafiti hasa kwa juu ya jambo hili ambalo linatukia. Kwanza nikikumbuka zaidi sana ni wanawake wakichinjwa, maana hata tunaposikia kwenye taarifa si huyu mmoja tu, ni jambo ambalo pia linatutesa sisi kina mama. Kwa nini tuchinjwe kama wanyama? Ni mtu mwenye moyo mzuri, tulikuwa tunashirikiana hata katika mambo ya jamii, tulikuwa tunashirikiana vizuri na yeye. Hasa nikimkumbuka sana katika ile hali ya kushirikiana kama nikiwa kama mama, ni kiungo ambacho ilikuwa ni kiungo kilichokuwa tunasaidiana kwa ukaribu mno. Alikuwa na kauli nzuri, alikuwa na moyo wa upendo pia wa uzalendo na sisi, kama si kwa kina mama tu, hata kwa jamii tunaposhirikiana katika mambo mbalimbali ya jamii. Nimeacha watoto watano na naomba serikali itusaidie.
Asante kwa kutazama Smile TV. Nikusihi kuwa balozi kuhakikisha unakemea na kufichua vitendo vya kikatili. Mimi ni John Walter. Tukishirikiana kwa pamoja, vitendo vya ukatili tutaweza kuvitokomeza.